Mkutano huu ulikuwa unajadili mambo matatu. Jambo la kwanza lilikuwa ni kuangalia namna gani matumizi ya teknolojia yanaweza yakasaidia kulinda wanajeshi wetu ambao wako kwenye ulinzi wa amani, na vile vile yanaweza kusaidia kulinda wale raia ambao wameathirika na mapigano ya wenyewe kwa wenyewe. Ajenda ya pili ilikuwa ni kuangalia masuala ambayo yanahusu ushiriki wa wanawake kwenye ulinzi wa amani. Ni kwamba inaonekana kwamba kumekuwa na wanawake wachache ambao wanashiriki kwenye ulinzi wa amani, na wanasema kwamba wanawake wanapopewa ruksa ya kushiriki kwenye ulinzi wa amani, kuna masuala ambayo wanawake wanayafanya vizuri zaidi kuliko wanaume, hasa ukigundua kwamba wengi wanaoathirika kwenye hivi vita ni akina mama na watoto. Kwa akina mama wako free, wako huru zaidi kuongea na wanawake wenzao na kueleza shida kuliko ambavyo sisi wanaume. Kwa hiyo kwa mfano Tanzania, toka tumeanza ulinzi wa amani tumekuwa tunapeleka namba kubwa, isipokuwa kuna maeneo mengine ambayo tunaona kwamba ni hatarishi zaidi, inahitaji nguvu zaidi kuliko maeneo mengine. Kwa mfano tukipeleka kama Lebanon tunapeleka wanawake wengi sana. UNAMID ama Darfur tunapeleka wanawake wengi sana, na DRC vile vile tumpeleka wanawake wengi, na Central Africa ni wengi, lakini sio katika kile kiwango ambacho Umoja wa Mataifa sasa unataka. Kwa hiyo inatupasa sasa tuongezee, lakini vile vile hawalazimishi lazima ifike 15, kwa sababu wanasema muangalie namna ya kuongeza wanawake kwenye ulinzi wa amani kulingana na sehemu huo ulinzi wa amani unafanyika, sababu kuna maeneo mengine wale tunaita wale rebels, yani wale waasi wale, mkifika tu wanaanza na ninyi ambao ni walinzi wa amani.
Waasi.
Mambo yamebadilika sana, kwa hiyo lazima tuwe waangalifu sana. Au wakati mwingine wanaohitajika zaidi ni wanaume zaidi kufanya zile patrol, yani kwenda ku Kiswahili kizuri kinanipa kufanya doria.
Doria.
Wakati mwingine kwa hizi ambush zinazotokea, kwa hiyo inaonekana kwamba zaidi maeneo hayo wanaume wengi waende zaidi kuliko wanawake, lakini wanawake tunawahitaji kwa sababu kuna maeneo ambayo tunayatumia ya utawala, maeneo ya uganga, maeneo ya shughuli hizi za tunaita shughuli za kijamii, ndio hizo ambazo maeneo mengi tunawatumia wanawake wanajeshi. Changamoto za ulinzi wa amani, labda niseme tu kwa kifupi kwamba ulinzi wa amani sasa hivi umebadilika sana, sio kama ilivyokuwa zamani. Zamani walinzi wa amani walikuwa hawashambuliwi. Sasa hivi mkiingia kwenye mission mnajiandaa, mnaweza mkashambuliwa na wale waasi. Hiyo ni changamoto ya kwanza. Changamoto ya pili ni miundombinu. Kuna maeneo mengine mnayokwenda kwa kweli hata barabara za kupitisha vyombo vyenu inakuwa ni tatizo. Changamoto nyingine ya tatu ni wakati mwingine wale mnaokwenda kuwasaidia wanakuwa wakati mwingine wanakuwa sio marafiki sana wa ninyi mnaokuja pale kwa sababu zao wenyewe tu. Lakini changamoto nyingine ambayo labda tunaweza kusema ni changamoto ni zile za kawaida ambazo unajua mnapoingia kwenye uwanja wa midani kuna zile changamoto za kawaida za kwenye midani, hasa zaidi hiyo miundombinu.